Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu ya Neema Duduma, urembo kama kawaida. Na leo nataka nizungumzie kuhusu swala la watu kuungua na cream chini ya macho. Hivyo tatizo hili limekuwa linawatesa sana watu wengi, lakini watu wengi wanakuwa hawafahamu ni nini kinachosababisha kuwepo na ule weusi chini ya macho. Weusi chini ya macho watu hawauelewi kwa sababu gani? Mtu anapojiona na ule weusi chini ya macho, yeye anachowaza ni kwamba sehemu ile imegoma kufanya nini? Kutakata. Ananunua tubu. Kuna hizi tubu baadhi kama sijui Lemovet nini, zile tubu zile za cream anakuwa anapaka. Pale unapokuwa umepata weusi chini ya macho au ngozi yako imeungua na cream imegoma kutakata, haimaanishi kwamba sehemu hiyo imegoma kutakata, ni bali sehemu hiyo imeathirika na chemical. Chemical imeasili vipi? Inakuwa imeharibu ile ngozi kiasi kwamba imetengeneza ukungu kwa ndani. Endapo utaendelea kupaka tubu, inamaanisha kwamba unaendelea lile tatizo kufanya nini? Kulikuza zaidi. Sio kama unamaanisha kwamba unatengeneza vile ili utakate, hapana. Bali unafanya vile ili kusababisha lile tatizo liendelee kufanya nini? Kukutesa. So njia sahihi ya kutibu hili tatizo ni kuacha kutumia nini? Chemical. Unapoendelea kutumia chemical, ule weusi unaendelea kuzidisha na ni sumu unazidi kuiweka sumu, sumu, sumu. Mtu anapata weusi ule chini ya macho, so kama ni weusi bali ni sumu imejikusanya sehemu moja. Na sehemu zinazopata sumu, zinazoathiriwa na sumu ni zile sehemu laini. Unaweza ukashika hii sehemu hii ni laini tofauti na ile ngozi inayokuwa huku. Mimi nishaji cream najua, na weusi chini ya macho pia niliwahi kuupata. Na nilihangaika sana kuutoa tubu na tubu nilitumia, lakini ule weusi hakutoka. Zaidi yake nizidi kung'aa, sehemu zingine zikabaki kwa nyeusi. Sasa ndio maana losheni zangu na zinawatibu sana watu walioungwa na cream. Kutokana na kuwa losheni yangu mimi ni ya vitu asilia na vitu asilia vingi ni dawa. Mimi ninakaa Shinyanga, Shinyanga mitishamba ni mingi. Kwa ambacho waga nakifanya, naagiza baadhi ya mitishamba ninayochanganyia kwenye losheni yangu vijijini. So nimejitahidi kujikita katika kuweka mitishamba inayoua sumu iliyokuwa imekuja kwenye mwili wa mtu. Ndio maana nakuta ule weusi wa kuungua na cream ukitumia product yangu unatoka. Kwa hiyo usikalili kwamba unakuwa na weusi wa kuungua na cream usoni, inamaanisha kwamba umejichubua ngozi, sehemu hiyo imegoma kutakata. No, sehemu hiyo haijagoma kutakata, bali sehemu hiyo imeathirika na sumu ya makemiko ya losheni kali. Kwa ndio maana nakushauri kutumia Jathniel Products. Jathniel Products inakusaidia kutibu lile tatizo kutokana na baadhi ya mitishamba ninayoweka kwenye losheni yangu. Ndio maana unajikuta watu wengi imekuwa ikiwasaidia kutoa weusi wa kuungua na krimu usoni, hata ule unaokuwa chini ya macho. Ni hicho tu nataka nishare na nyie. Na kama mtu ukihitaji product yangu hiyo inayotibu, unaweza ukaipata kwa namba zangu zinazoonekana hapo chini. Vile vile product zangu zinapatikana kwa mawakala. Ninaye wakala Tabora, ninaye wakala Dodoma, vile vile ninaye wakala Mwanza, na watu wa Lindi na Mtwara, Lindi na Mtwara pia wakala yupo. Kama hujasikia sehemu yako nimeitaja, ujue hamna wakala, so unaagiza moja kwa moja kutoka kwangu, unakuwa umejipatia tiba yako. Tuacheni kutumia vipodozi vyenye sumu. Mimi nimeng'atuka, wewe je? Ni jukumu lako kung'atuka. Ninawapenda sana, asanteni sana kwa support mnayonipatia. Vile vile msisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya Neema Duduma Lifestyle. Unachotakiwa kufanya ni tafuta tu Neema Duduma Lifestyle zeni subscribe. Vile vile kama hujasubscribe kwenye hiki kipindi changu cha Neema Duduma, unasubiri nini? Subscribe ili tuendelee kwenda wote pamoja. Nicho tu nitaka nishare na nyie. Sumu kwetu mwiko, hapa ni asili tu. Bye.